Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, Serikali ya Awamu ya Sita katika kipindi cha miaka miwili imetumia jumla shilingi trilioni 1.29 kupitia miradi mbalimbali kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu ya msingi na sekondari kama ifuatavyo. Mosi, jumla shilingi bilioni 484.3 zimetolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za elimu ya awali na msingi, ambapo jumla shule mpya zilizojengwa ni 342, vyumba madarasa vilivyojengwa 9,189, nyumba za walimu zilizojengwa 346, mabweni 28 na ukarabati wa shule kongwe 45. Mbili, jumla shilingi bilioni 837.8 zimetolewa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa ambapo zimejenga shule za sekondari mpya 486 hadi sasa, vyumba madarasa 21,990, nyumba za walimu 280, mabweni 221, ukarabati wa shule kongwe 21, maabara 151 na mabwalo 23. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha upatikanaji wa fedha hizo zilizoboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia shuleni, ambapo sote tumeshuhudia kuongezeka kwa udahili wa wanafunzi wa elimu ya awali, msingi na sekondari, pamoja na kuimarika kwa ufaulu wa wanafunzi katika mitihani darasa 7 na kidato cha 4. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na walimu na wadau wa elimu nchini ilijiwekea mikakati ya kuboresha elimu ya msingi na sekondari, ambapo vigezo mbalimbali viliwekwa na vilianza kutekelezwa mwezi Januari 2023 ili kuboresha elimu ya msingi na sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wote wa Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kubuni na kusimamia utekelezaji wa mikakati hii ya kuboresha elimu ya msingi na sekondari ambayo imeanza kuonesha mwelekeo mzuri. Aidha, nawapongeza sana viongozi wa ngazi za mikoa, wilaya, halmashauri, kata na shule pamoja na walimu na wazazi kwa kushirikiana vema katika kutekeleza mikakati hii ya kuboresha elimu, ikiwemo swala la upatikanaji wa chakula cha wanafunzi shuleni kwa ufanisi mkubwa.